Unapotafakari hayo yote, shida ulio nayo, matatizo ulio nayo, si kitu mbele zake Mungu wa mwanzilishi. Ni wewe tu kuwe na shukurani ndani ya moyo wako, maana ni neema yake na fadhili zake zinazotutunza kila siku na kila wakati. Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Yeye ni mfalme wa wafalme, mshauri wa ajabu, kimbilio maishani. Kweli nitainua,
Tainua macho yangu,
nitazame milimani,
nitazame milimani,
kweli msaada wangu,
msaada wangu watoka wapi?
kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
kweli nitainua,
Tainua macho yangu,
kweli nitazame milimani,
nitazame milimani,
oh, msaada wangu,
msaada wangu watoka wapi?
oh, kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
oh, kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
oh, kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
oh, kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
kweli kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
oh, kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
kweli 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 najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
kweli kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
kweli msaada wangu najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
tuimbe kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
kweli kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
kweli kweli najua.
Ninajua ni kwake Bwana.
Haleluya! Kweli msaada wetu uko katika Bwana. Shida zetu zote tunamwachia yeye Yesu akaweze kutawala maisha yetu na kutuongoza. Oh, kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
kweli kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
mimi kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
oh, kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
kweli kweli najua,
Ninajua ni kwake Bwana.
oh, kweli
Najua ni kwake Bwana.
Haleluya, makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna mwingine aliye kama wewe. Nitaliinua jina lako e Baba, nitalisifu milele na milele. Amina.
Hakuna mwingine aliye kama wewe.
Tuimbe na shangwe katika mioyo yetu, maana hakuna mwingine kama Mungu wa mwanzilishi.
Hakuna mwingine aliye kama wewe. Nitaliinua jina lako e Baba, nitalisifu milele na milele. Amen.
Oh, hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna mwingine aliye kama wewe Baba. Nitaliinua jina lako e Baba, nitalisifu milele na milele. Amen.
Hakuna mwingine aliye kama wewe. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Nitaliinua jina lako e Baba, nitalisifu milele na milele. Amen.
Kweli hakuna mwingine aliye kama wewe Baba, hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Nitaliinua jina lako e Baba, nitalisifu milele na milele. Amen.
Hakuna mwingine aliye kama wewe. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Nitaliinua jina lako e Baba, nitalisifu milele na milele. Amen.
Kweli hakuna mwingine aliye kama wewe Baba, hakuna mwingine aliye kama wewe Baba. Nitaliinua jina lako e Baba, nitalisifu milele na milele. Amina.
Hakuna mwingine aliye kama wewe. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Nitaliinua jina lako e Baba, nitalisifu milele na milele. Amen.
Oh, nitaliinua jina lako e Baba,
Nitalisifu milele na milele. Amen.
kweli nitaliinua jina lako e Baba,
Nitalisifu milele na milele. Amen.
kweli nitaliinua jina lako e Baba,
Nitalisifu milele na milele. Amen.
kweli nitaliinua jina lako e Baba,
Nitalisifu milele na milele. Amen.
kweli nitaliinua, nitaliinua Baba,
Nitalisifu milele na milele. Amen.
kweli nitaliinua, nitaliinua Baba.
Nitalisifu milele na milele. Amen.
Shangwe na vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi. Vigelegele kwa Yesu. Haleluya.
Tumuinue, mwinue, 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 mwinue.
Yesu ni Bwana.
Haleluya kwa Yesu. Tumuinue, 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 mwinue, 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 mwinue.
Yesu ni Bwana.
Twende tena tumuinue Yesu. Tumuinue, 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 tumuinue,
Yesu ni Bwana.
Haleluya kwa Yesu. Peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu wapi? Yesu wapi?
Juu. Juu sana.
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 Vigelegele kwa Yesu. Chezea Mungu wa mwanzilishi kwa ajili ya uzima aliyokupatia siku hii ya leo. Kuna mziki wa Yesu. Shangilia Yesu, wapi vigelegele kwa Yesu? Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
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 Sifa zako nakupa Baba. Sifa zako nakupa. Sifa zako nakupa. Sifa zako nakupa. Sifa zako nakupa.
Somee tena hiyo Warumi 8.
Let us read from the book of Romans chapter 8.
Tuko hapo hapo tu
We are still there
kabla hatujaenda kwa maombi yetu,
before we go to our prayers.
kwamba vile wewe ulivyo na mimi nilivyo,
That the way you are and the way I am,
hatuko hapa kwa bahati.
we are not here by luck.
Mungu alitujua tangu asili.
God knew us from the initial beginning.
Alikujua wewe tangu asili,
He knew you from the initial beginning, and he knew me from the initial beginning, that I would be there.
alinijua mimi tangu asili kwamba nitakuweko. Amen.
Amen.
Alikujua wewe tangu asili na alinijua mimi tangu asili kwamba nitakuweko,
He knew you from the initial beginning, and he knew me from the initial beginning, that I would be there,
na ndivyo uko na ndivyo niko.
and that's why you are here and also I'm here.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anasema tena wale aliowajua yeye akawachagua,
And again he is saying, those whom he knew, he also chose,
na aliowachagua akawahesabia haki, na aliowahesabia haki akawatukuza.
and those he chose, he justified them. And those he justified, he glorified.
Ndio nikakwambia ya kwamba ni wewe uwe na haki moyoni.
That's why I told you that it is you to have in your heart.
Wako wengi hata sasa wako ulevini, wako dhambini, wana mashaka, lakini hata wakaambiwa Yesu anaokoa, wanasema niache mimi,
There are many who even drinking at this time. They are committing sins. They have problems. But even if they are told that Jesus can save you, they say, leave me alone, because they have not been chosen.
maana hawajachaguliwa. Amen.
Amen.
Wako hata ukimwangalia mashaka alionayo,
They are there. Even if you look at the problem that he has, you are even merciful to him.
hata wewe unamhurumia, utamwambia uzuri wa Yesu mwingi,
You tell him the goodness of Jesus Christ.
lakini anasema niache,
But he tell you, leave me alone, because he has not been chosen.
maana hajachaguliwa, hajaitwa.
He has not been called.
Ndio Bwana Yesu alisema hakuna ajaye kwangu asipovutwa na Baba Mungu.
That's why Jesus said, there isn't anyone who comes to me unless he has been drawn by my Father God.
Kwa hivyo tuko hapa, tulichaguliwa na Mungu Baba.
So we are here. We were chosen by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na akatuita ili atuhesabie haki, ili atutukuze.
And again he called us that he may justify us, that he may glorify us.
Basi ni furaha ya namna gani hiyo, kwamba wewe ulichaguliwa na Mungu
So what great joy is that? That you were chosen by God, and again he called you so that he may justify you and justify me.
tena akakuita ili akuhesabie haki na anihesabie haki. Hilo tayari ni furaha tosha. Hilo
Already that is great joy to all of us.
taweza kufanya hilo tayari, hilo laweza kufanya ufurahi hata una tabu gani, una mashaka gani huyaoni.
And that one also, it can make you rejoice. And whatever problem that you are going through, you may not see them.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwamba kumbe mashaka yale si haki yangu
That knowing that this problem is not my right, and this problem is not my right, and again you be proud that I was chosen.
na mashaka yale si haki yangu, tena ujivunie mimi nilifanya kuchaguliwa. Yaani Mungu afanye kuchagua
That God to choose you.
utoke kwa mashaka.
That you come out of problems.
Basi hata kama kuna mashaka gani mimi siyaoni,
Then if whatever problem you are going is not a thing, you know that they'll eventually go away.
najua yataondoka tu, kiwa Mungu alinichagua na akaniita.
If God has chosen me, and he also called me,
Sikunichagua tu tena aniache huko nje.
not only choosing me and leaving me outside, but he chose you, and again he called you, come.
Amekuchagua tena akakuita njoo. Ndio sasa tuko hapa.
That's why we are all here.
Sasa hata kama kuna tabu gani, mimi naamini ataniokoa nayo tu.
So even if there is any problem, I believe he's going to deliver me from that problem.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo tayari nimekwambia, lawezekana ukitembea unaimba tena kwa furaha nyingi.
Already that is telling you, whenever you are walking, you may be singing with great joy.
Hata umelala njaa unaimba kana kwamba umeshiba.
You are sleeping hungry, but you are singing like you are fed.
Hata kuna tabu gani huioni.
If whatever problem it is there, but you're not seeing it.
Unaamini yeye aliyenichagua tena akaniita ataniondolea tabu ile na tabu ile na tabu ile.
You believe in the one who chose you, and again he called you, will remove all the problems that I'm undergoing.
Unaweza kufurahi kwa hilo moja
So you can even rejoice with that on one thing.
kutoka chini ya moyo wako, si kwa sababu watu wanasema, si kwa sababu mhubiri anasema, kutoka ndani ya moyo wako ujaliwe kuamini hilo na ujaliwe kufurahi hivyo, kesho utaona zile haki umezipata,
From the bottom of your heart. Not because people are saying, not because the preacher is saying, but right from the bottom of your heart, you are unable to believe that, and you are unable to rejoice in that. Tomorrow you see that all your rights have got them
maana umeamini.
because you have believed.
Tusomee.
You
Maana wale aliowachagua tangu asili, aliwachagua tangu asili, Wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
For whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Moreover, whom he did predestinate, them he also called. And whom he called, them he also justified. And whom he justified, them he also glorified.
Sasa hicho ni kitu kiwe ndani ya nafsi yako wewe mwenyewe binafsi,
So that it is something to be in your personal soul, not inside the pastor.
si ndani ya pasta. Furaha hiyo ya kuwa wewe ulichaguliwa
The joy that you have been chosen
tangu asili, Mungu alikujua na alinijua.
from the initial beginning that God knew you and he knew me, that you should have that joy in your soul.
Furaha hiyo uwe nayo katika nafsi yako. Haleluya!
Hallelujah.
Uamini hivyo moyoni mwako na ufurahi hivyo moyoni mwako
That you believe that in your soul and you rejoice that way in your heart.
kwamba mimi Mungu alinipenda na akanichagua nirithi mema.
That God loved me and he chose me that I may inherit good things.
Kwa hivyo hata kama kuna shida gani, hata kama kuna ubaya gani, wengi wanaishi wokovuni kweli, waliitwa kweli, lakini kuamini moyoni mwao hawana.
So even if there is any problem, even if there is any evilness, people are living in salvation. Many were called, but then believing in their heart is not there.
Wanafuata ya Mungu maana mhubiri amesema,
You are following the word of God because the preacher said,
lakini imani moyoni mwao, hakika moyoni mwao hamna.
but then personal faith in their heart is not there.
Shida ikija anashangaa,
When a problem comes, you are surprised.
walisema shida hii itaniondokea, mbona imenipata?
They said this problem will go away, but why has it come to me?
Walisema nikiokoka ndio nitapumzika, mbona ndio shida ile imekuja ile?
They said when I come to salvation, I will get rest. Why is it that this problem has now come to me?
Na mbona nimepata na matatizo yale sasa?
And why has this problem also come to me?
Na mbona ndio yale yamekuja tena?
And why has that also come to me?
Haleluya!
Hallelujah.
Si kwamba ukiokoka matatizo hayatakuja,
It's not that when you're in salvation, problems will not come.
lakini waliochaguliwa na Mungu na kuitwa, hayo matatizo kesho yataondoka, mradi wanaamini, maana walihesabiwa haki na Mungu mwenyewe.
But those who were chosen by God and they were called, those problems will tomorrow go away, provided they are believing, because they were justified by God.
Haleluya!
Hallelujah.
So ni wewe mwenyewe uwe na kuamini huko moyoni mwako na utembee ukiwa na hakika hiyo
So it is you personally to have that believing in your heart and also walk having that assurance
kwamba mimi ni chaguo la Baba Mungu.
that I am the choice of my Father God.
Siko hapa kwa bahati, siko wokovuni kwa bahati.
I'm not here by luck. I'm not in salvation by luck.
Na ndio maana alimtuma Yesu mwana wa pekee.
And that's why he sent Jesus, his son.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili hata vile vizuizi
So that even if there is any hindrance that would stop me not to get that right, and not to get that right, and that life, and that blessing, those hindrances, Jesus came that he may remove them in his blood.
ambao vingenizuia nisipate haki ile na sipate haki ile na uzima ule na baraka ile, hivyo vizuizi Bwana Yesu alikuja ili aviondoe kwa damu yake pale msalabani, na kazi hiyo aliimaliza.
And he completed all that work.
Haleluya!
Hallelujah.